Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji na uhakiki wa gharama, EWURA, usimamizi wa utendaji na
Ni wakati mwingine mpenzi mtazamaji, tuungane katika makala hii maalum ya EWURA na uchumi. Katika makala yetu ya leo tutaangazia uzinduzi wa taarifa ya utendaji wa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira kwa mwaka 2021-2022. Uzinduzi huu umefanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center jijini Dar es Salaam, ambapo unaenda sambamba na maonyesho ya wiki ya maji duniani. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, ambapo mara baada ya kuwasili alianza kutembelea mabanda mbalimbali yaliyoshiriki kwenye wiki hii ya maji.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu kwenye banda la EWURA. Katika kituo chako ambacho kinasimamia masuala ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, ambao ndio waliofanya maandalizi ya tukio la leo. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa upande wa udhibiti wa mambo ya maji, kazi kubwa ambayo tunafanya pamoja na mambo mengine ni utoaji wa leseni, kusimamia swala la bei za utoaji huduma, ubora wa huduma ikiwemo maji, pamoja na kufuatilia utendaji wa mamlaka za maji na usafi wa mazingira. Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku ya leo tunawasilisha taarifa ambayo inahusu utendaji wa hii mamlaka kama sehemu ya utekelezaji wa matakwa ya sheria ya maji ya mwaka 2019. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa baada ya kufanya tathmini, miongoni mwa changamoto kubwa ambazo tunaziona katika mamlaka ambazo tunazisimamia ni pamoja na swala la gharama za utoaji huduma kutokuendana na mapato. Mapato ni kidogo ukilinganisha na gharama. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, changamoto nyingine ambayo tunaiona ni swala la upotevu wa maji, non-revenue water. Mamlaka nyingi zinakabiliwa na changamoto hiyo kutokana na uchakavu wa miundombinu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, changamoto nyingine ambayo tunaiona ni swala la watumishi, kwamba mamlaka nyingi zinakabiliwa na upungufu wa watumishi ambao wana sifa za kutosha katika utekelezaji wa majukumu yao. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni swala la kuongezeka kwa kasi kwa mahitaji ukilinganisha na uwezo wa mamlaka ya kuzalisha maji. Sasa sisi kama mamlaka tunafanya nini katika changamoto hizo? Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa upande wa EWURA tumeendelea kushauriana na Wizara ya Maji kuboresha utendaji, yaani ufanisi wa mamlaka, ikiwemo kuwapatia mafunzo watumishi wa mamlaka za maji ili waweze kuongeza ufanisi. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeendelea kurekebisha bei za maji ili wakati pia tunatoa swala la unafuu kwa wananchi, lakini mamlaka pia ziweze kujiendesha kibiashara na kuweza kutoa huduma bora zaidi. Pia kama sehemu ya kuboresha huduma, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumesaidiana na mamlaka za maji kuweza kuandaa mikataba ya huduma kwa wateja pamoja na kuandaa business plan ili kuziwezesha hizi mamlaka kuwa na mtazamo wa kuendelea kutoa huduma kwa muda mrefu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hili jukumu ambalo umetupa la kuzisimamia mamlaka hizi ili ziweze kutoa huduma endelevu, na hili kwamba tuendelea kuzisimamia kwa karibu, ikiwemo kuzijengea uwezo ili hatimaye swala la kuboresha maisha ya Watanzania ambao ndio nia ya serikali iweze kufikiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Huo umekuwepo kitambo sasa.
Wapi hasa unadhani serikali inahitaji kuamua?
Ni Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaloliona ni uwezo wa hizi mamlaka kutekeleza wajibu wake, na katika kipindi cha miaka mitatu minne iliyopita ulitokea na maelekezo ya serikali kwamba tusimamishe kurekebisha bei za maji, lakini wakati huo huo serikali haikuja na mpango mbadala. Kwa hiyo huduma za hizi mamlaka zilitetereka kwa kiwango kikubwa, lakini naweza kusema kwa kipindi ambacho mimi nimekuwa mwenyekiti, kasi ya maombi, kushughulikia maombi ya kurekebisha bei za huduma za kutoa maji katika mamlaka zetu imeongezeka. Lakini kasi yenyewe, sisi wajibu wetu ni kuhusisha wote wanao katika mnyororo wote wanaopata maji na wanaotoa maji na wanaosimamia utoaji wa maji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatoa faraja kwa sababu tunakuwa na vikao kabla hatujapata wala kufanya maamuzi, tunakuwa na vikao huko huko ambapo wananchi wanashiriki kuanzia uongozi na wanaopokea huduma. Kwa hiyo naona kwamba katika kipindi hiki cha miaka miwili mitatu iliyopita, kwa kweli tunaona mwelekeo ni mzuri, na si kwamba wakitoa mapendekezo tunayakubali. Hapana, mfumo huo ambao unawahusisha watu wengi, baadaye tunakuja kutoa kitu ambacho tunadhani hata ambaye tunaweza kutetea, hata ambaye anapata huduma anaweza.
Ndio.
Lakini mamlaka nyingi zina kwa kweli bado, na uliuliza swali la msingi sana pale kuhusu katika sekta ya maji mambo yakoje.
Ndio.
Sisi tunaona kwamba hapo ndipo tunakuelekeza nguvu zetu za wataalamu.
Wataalamu.
Wataalamu na wa ngazi zote kuanzia uhandisi mpaka ngazi za chini, na sisi tu kwa pale tulipo na uwezo huwa tunakuwa na tunaandaa kozi mbalimbali hasa za muda mfupi kusaidia kujenga uwezo wa hizi halmashauri, lakini inabidi tuwe na sababu kupatia wananchi huduma ya maji ni jukumu kubwa, na kweli hata ufanye nini kila mara utakuwa nyuma ya mahitaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima kuwa sisi kama mamlaka ya usimamizi tuwe na maono ya muda mrefu ili kuweza kuisaidia wizara, na ndio wajibu wetu kwa serikali.
Ndio. Nakushukuru sana mwenyekiti. Ya kwangu mengine nitasema humo ndani.
Asante sana.
Haya, asanteni.
Wakati wa kutoa hotuba yake, Mheshimiwa Mpango alipongeza bodi na management ya EWURA kwa uandaaji wa taarifa ya utendaji wa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira kwa mwaka 2021/2022.
Ninapenda kuipongeza kwa dhati kabisa board na management ya EWURA kwa kuandaa taarifa hii ya 14 ya utendaji wa mamlaka za maji na usafi wa mazingira kwa mwaka 2021/22, lakini pia kwa usimamizi thabiti wa utendaji wa mamlaka za maji. Kazi ya EWURA ni nzuri, lakini mapema kabisa naomba niwahimize muendelee kufanya kazi kwa bidii zaidi ili kuhakikisha mamlaka za maji zinafikisha huduma kwa wananchi wengi kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2000 ilivyoagiza katika ibara ya 100. Waheshimiwa viongozi na washiriki wenzangu, kufanya tathmini ya utendaji wa mamlaka za maji safi na mazingira ni jambo muhimu sana na ni jambo la kisheria.
Na lengo la tathmini yoyote ni kupima hali halisi ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ukilinganisha na malengo yaliyowekwa. Na tathmini inawezesha kubainisha uwezo, uwe ni uwezo wa kifedha, nguvu kazi, utaalamu, lakini pia mapungufu na changamoto katika utekelezaji, ikiwemo uhaba wa vitendea kazi, miundombinu chakavu. Lakini pia tathmini inasaidia kujipanga upya, kutekeleza mipango iliyopo kwa ufanisi zaidi. Sasa ni dhahiri kabisa katika kipindi cha miaka miwili ya utawala wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa sana katika kuimarisha sekta ya maji. Ametoa kipaumbele cha juu katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maji kwa lengo la kumaliza kabisa changamoto ya uhaba wa maji kwa wananchi wa Tanzania.
Akiendelea na hotuba yake, Mheshimiwa Mpango alitoa maelekezo kadhaa kwa mamlaka za maji ili kuweza kuleta ufanisi katika utoaji wa huduma zao.
Mheshimiwa Naibu Waziri, watendaji wa mamlaka za maji nchini, pamoja na kazi nzuri ambayo imeendelea kufanyika kupitia Wizara ya Maji na mamlaka za maji, bado utendaji wa baadhi za mamlaka za maji sio wa kuridhisha. Maana kuna malalamiko ya wananchi kuhusu huduma za maji. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii kusisitiza na kutoa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, katika baadhi ya mamlaka za maji kumekuwepo tabia ya kufanya kazi kwa mazoea na kuzoea matatizo ya wateja. Wananchi wamekuwa na malalamiko mbalimbali, ikiwemo kutopata huduma kwa wakati, na baadhi ya watumishi wanazoea malalamiko ya wateja wao kiasi kwamba hawatimizi majukumu yao kwa ufanisi. Wananchi wa Tanzania wangependa waone watendaji wa mamlaka za maji wanasimamia na kuhudumia wananchi ipasavyo. Kwa hiyo, mtumishi ambaye haendi na kasi inayohitajika, hakuna faida ya kuendelea na mtu huyo. Lakini wamekuwepo watumishi ndani ya mamlaka za maji ambao sio waajiriwa. Kule TANESCO tulizoea kuwaita vishoka, sasa inaonekana kuna vishoka upande wa sekta ya maji. Na watu hao wanachafua sana jina la wizara na jina la mamlaka za maji, kwa kuwa wanawaunganisha maji wananchi bila kufuata utaratibu, na wanasababisha malalamiko mengi na baadhi ya maeneo kukosa huduma ya maji. Na kwa taarifa nilizonazo, watu hawa wana mtandao au wanashirikiana na watumishi walio katika mamlaka za maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri na timu yako nzima, mkalifanyie kazi tatizo hili, mdhibiti vishoka, na mtumishi yeyote atakayebainika kushirikiana na vishoka, basi huyo hatufai kuwa naye katika utumishi wa umma, achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Jambo la pili, hili limesemwa tayari, ni umuhimu wa mamlaka za maji kujiendesha kibiashara. Sasa ni wazi kuwa huduma za usambazaji wa maji zinazotolewa haziendani kabisa na mapato yanayokusanywa, lakini tunapoteza fedha nyingi. Sasa katika karne hii hatuwezi kuendelea na utaratibu huu.
ambao ni utaratibu wa bora liende. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, nawaomba mbadilike na mdhamirie kujiendesha kibiashara, mkajiwekee mkakati wa kuboresha huduma zenu, mfanye kazi kwa kujituma, kwa uzalendo, uadilifu na weledi. Linawezekana tukiamua. Jambo la tatu, hili nalielekeza kwa mamlaka za maji ambazo hazilipi tozo za udhibiti kwa EWURA kwa wakati. Sasa katika hili napenda kuzikumbusha mamlaka zote za maji zilipe tozo hizo kwa wakati, na Mheshimiwa Naibu Waziri, wizara yako ichukue hatua za kiutawala kwa mamlaka zote zitakazoshindwa kulipa tozo hizo kwa wakati. Kwenye taarifa ambayo tutaizindua inajumuisha hali ya maendeleo yaliyofikiwa katika utoaji wa huduma za usafi wa mazingira katika maeneo ya mijini. Lakini zipo mamlaka za maji ambazo hazijafanikiwa kuhakiki ubora wa maji kulingana na utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo nataka nizikumbushe mamlaka zote za maji kuhakiki ubora wa maji yanayozalishwa kabla ya kusambazwa kwa wateja. Na hapa ni muhimu EWURA iendelee kusimamia utekelezaji wa miongozo inayoitoa na kufuatilia uwezo wa mamlaka za maji katika kutekeleza mipango ya kupima na kuhakiki ubora wa maji yanayozalishwa na kusambazwa kwa wateja. Waheshimiwa viongozi na watendaji wa mamlaka za maji nchini, jambo la tano ni kuhusu ankara za maji. Mamlaka za maji zina wajibu wa kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama, lakini kwa upande wa wananchi nasi tuna wajibu wa kulipa ankara za maji, tuna wajibu wa kulinda miundombinu ya maji na maji taka. Sasa katika eneo hili la ankara za maji tumeendelea kuwa na changamoto nyingi, ikiwemo wananchi kutokuwa na elimu ya usomaji wa dira za maji, lakini vile vile yapo malalamiko kuhusu kubambikiwa ankara ambazo sio sahihi na baadhi ya mamlaka za maji kutozingatia kikamilifu taratibu za kubadilisha bei za maji katika maeneo yao ya huduma, na kwa sababu hiyo wanatoza bei za maji ambazo hazijaidhinishwa na EWURA. Kwa hiyo la kwanza, nawaomba EWURA muongeze nguvu katika kufanya ukaguzi wa ankara za maji zinazotolewa kwa wateja wa mamlaka za maji nchini kote, na mamlaka zitakazobainika kukiuka utaratibu uliowekwa basi mzishughulikie kwa mujibu wa taratibu na muhakikishe waziri wa maji anapata taarifa kwa wakati. Lakini nawataka pia EWURA ifanye ukaguzi ili kubaini mamlaka zote za maji ambazo zinatoza bei ambazo hazijaidhinishwa na EWURA, nao wachukuliwe hatua. Lakini la tatu, mamlaka za maji zitoe elimu ya usomaji wa dira za maji kwa wateja ili mteja afahamu usomaji uliofanyika katika dira yake. Na mimi naamini hili litapungua au kuondoa kabisa malalamiko ya kubambikiwa ankara. Sasa pale nje niliambiwa kwanza wizara imeanza kutekeleza mpango wa kuhama kutoka mita za sasa kuelekea kutumia mita za kulipia kabla ya huduma, prepaid meters. Kwa hili Mlitilie mkazo na wizara mlisimamie, kwa sababu ninaamini litatusaidia kuongeza uwazi katika ankara za maji na kudhibiti madeni mapya. Jambo la sita, kumekuwa na miradi ya maji ya muda mrefu ambayo kila mwaka inaonekana kwenye vitabu vya bajeti lakini haikamiliki. Ipo pia miradi ambayo imekuwa ikianza na kuishia katikati bila kukamilika na wananchi hawapewi taarifa yoyote kuhusu hiyo miradi. Kwa hiyo Wizara ya Maji, tafuteni ufumbuzi wa haraka wa miradi ya aina hii. Na kwenye hili, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba muandae taarifa ya utekelezaji wa miradi yote ya maji ambayo utekelezaji wake umechukua zaidi ya miaka 5 na bado haijakamilika, na orodha hiyo iwasilishwe ofisini kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na ofisi yangu ipatiwe nakala. Jambo la saba, ninazitaka mamlaka zote za maji katika taifa letu kuhakikisha zinatoa kipaumbele kupeleka maji safi maeneo muhimu ya kutolea huduma za kijamii na hususan hospitali, vituo vya afya na zahanati na shule, lakini pia hata taasisi za dini. Ongezeni kasi ya kutoa elimu kwa wananchi na taasisi kuhusu namna ya kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua ili kuhakikisha uwepo wa vyanzo endelevu vya maji na hasa katika vipindi vya kiangazi. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jambo lingine ni changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo imeendelea kuwa kikwazo kikubwa cha kufikia malengo ya upatikanaji wa huduma ya maji katika taifa letu. Na sisi wote tulishuhudia jinsi mabadiliko ya tabia nchi ambayo kimsingi yanatokana na uharibifu wa mazingira yalivyoleta athari ya upatikanaji wa maji katika maeneo mbalimbali nchini. Wananchi wa Dar es Salaam hatujasahau yaliyotusibu mwanzoni mwa mwaka huu, na hasa katika maeneo yote yanayohudumiwa na DAWASA kutoka Mto Ruvu. Lakini pia tunakumbuka bwawa la maji la Mwanyahina ambalo linahudumia mji wa Mwanhuzi wilaya ya Meatu, hilo lilikauka kabisa. Lakini kuna bwawa la Mfili linalohudumia mji wa Namanyere, hilo nalo lilikauka kabisa. Kwa kifupi, tumeshuhudia kupungua kwa kiwango cha maji katika vyanzo mbalimbali vya maji ambavyo ni tegemeo kubwa kwa miji yetu na pia vijiji vyetu. Kwa hiyo pamoja na programu mbalimbali zinazoendelea za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ni vema ofisi zote za mamlaka za maji na mabonde ya maji ni vema zifanye tathmini ya kina na kutekeleza programu zitakazohakikisha vyanzo vya maji vinakuwa vya uhakika na endelevu. Ninawaomba pia mfanye ufuatiliaji wa mara kwa mara ili kuhakikisha hatua zinazochukuliwa basi ziwe haraka kabla ya madhara makubwa kutufika na kuleta kadhia kubwa kwa wananchi. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulisisitiza, ninajua mamlaka za maji nchini zinakabiliwa na madeni makubwa ya maji kutokana na taasisi nyingi za umma kutolipa ankara za maji kwa wakati, na jambo hili limechangia katika kuzorotesha utoaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira. Kwa hiyo kupitia mkutano huu ninazikumbusha taasisi zote za umma kuhakikisha zinalipa malimbikizo yote ya ankara za maji ifikapo robo ya kwanza ya mwaka ujao wa fedha 2023/24. Natumaini wananisikia.
Na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, ni vema sasa ukaandaa orodha ya taasisi zote za umma ambazo zinadaiwa ili kuhakikisha kwamba hili linatekelezwa. Malimbikizo yote yalipwe itakapokuwa imefika robo ya kwanza ya 2023/24.
Naibu Waziri wa Wizara ya Maji Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi alielezea namna gani EWURA imeleta matokeo chanya katika sekta ya maji kutokana na udhibiti wake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, EWURA imekuwa na mchango mkubwa sana katika sekta ya maji pamoja na majukumu yake mengine. EWURA imekuwa ikidhibiti mamlaka za maji nchini kwa kufuatilia utendaji wa mamlaka hizo na kusisitiza utoaji wa huduma bora za maji na usafi wa mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo yaliyopatikana kwenye sekta ya maji kutokana na udhibiti unaofanywa na EWURA kwa mamlaka za maji ni pamoja na kuhakikisha kuwa mamlaka za maji zinaandaa mipango ya biashara kwa maana ya business plans ambayo inawawezesha kupata bei za maji. Baadhi ya mamlaka za maji zimepunguza utegemezi kwa serikali kwa kulipia gharama za uendeshaji na baadhi zimeweza kutumia mapato ya ndani na mikopo kutekeleza miradi mikubwa ya kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi na uondoaji wa maji taka katika maeneo ya miji. Mheshimiwa mgeni rasmi, EWURA imehakikisha kuwa mamlaka za maji zinaandaa na kutekeleza mikataba ya huduma kwa wateja inayoeleza kuhusu haki na wajibu wa mteja na mtoa huduma. Uwepo wa mikataba hiyo umeimarisha utoaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira.
Mwenyekiti wa bodi ya EWURA Profesa Mark Mwandosya yeye alipongeza serikali kwa uwekezaji mkubwa wa miradi ya maji nchini.
Nasimama hapa kwa niaba ya wajumbe wenzangu wa bodi ya EWURA ambao kwa kweli leo ni siku yao kama msimamizi wakuu wa mamlaka. Naipongeza serikali, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanywa katika sekta ya maji. Miradi mbalimbali inatekelezwa na kwa kasi nzuri, na nasema haya kwa sababu nalinganisha na wakati ambapo mimi nilikuwa msimamizi wa sekta hii nikiwa katibu mkuu mwaka 1990 na baadaye waziri wa sekta mwaka 2009. Kwa hiyo na bahati ya kuwa na uelewa mkubwa wa tumetoka wapi. Kwa kweli ninayoyaona ni mazuri. EWURA kama wadhibiti wa sekta ya maji tunaishukuru sana serikali. Na nikisema kuhusu kasi, nilipopendekeza serikalini kwenye baraza la mawaziri kuhusu mradi mkubwa wa maji wa Dar es Salaam ambao ndio unaotekelezwa sasa, wakati ule tulitegemea, tulikuwa tunazungumzia bilioni 600, na wakati napeleka waraka baraza la mawaziri naambia bilioni 600 nani atakubali? Nashukuru baraza lilikubali, na yote ninayoona ni kwa kweli ni utekelezaji wa mpango kabambe ambao tuliwaachia. Kwa hiyo na nyie waachieni wanaokuja mpango kabambe utakaotufikisha mwaka 2050. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sera ya kwanza ya taifa ya maji ambayo nilihusika kwa bahati katika kuiandaa, lengo lilikuwa ifikapo mwaka 2002, wakati ule, kila Mtanzania apate maji safi na salama katika umbali usiozidi mita 200. Mwaka 2009 nilipoteuliwa kuwa waziri wa maji na umwagiliaji, kijana wangu ambaye alikuwa nje ya nchi wakati huo akaniletea hotuba niliyotoa mwaka 1992 ikizungumzia lengo la serikali kwamba 2002 kila Mtanzania atakuwa amepata maji katika umbali usiofika, maji safi na salama usiozidi mita 200, na akaunderline pale chini na akaweka emoji. Nadhani mmenielewa nataka kusema nini. Maana yangu ni kwamba yale malengo ambayo tunayaweka sasa Tusifikiri kwamba vijana wetu watayasahau, watatukumbusha. Kwa hiyo tuyafanyie kazi.
Naye mkurugenzi mkuu wa EWURA Dr. James Andilile katika hotuba yake alisisitiza kuwa EWURA itahakikisha inaendelea kushirikiana na serikali ili kuleta maendeleo katika sekta ya maji.
Ndugu mgeni rasmi, napenda kuhakikishia kuwa EWURA itaendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kuwa katika nchi yetu tunakuwa na huduma za maji za kutosha zenye uhakika na katika hali endelevu, na kwa kuhamasisha utendaji wenye ufanisi katika mamlaka ambazo tunazozisimamia. Ili kuwezesha hayo kuweza kutokea, EWURA itaendelea kusimamia swala la urekebishaji wa bei za huduma za maji. Imeendelea pia kuwezesha mamlaka za maji kuandaa mipango ya kibiashara, yani business plan, na pia imewezesha mamlaka za maji kuwa na mikataba ya huduma kwa wateja ili kuboresha huduma zao. Ndugu mgeni rasmi, pia EWURA imewezesha kutoa miongozo mbalimbali ikiwemo ya kuzuia upotevu wa maji, maunganisho ya maji, na pia imeweza kuzijengea uwezo mamlaka za maji ikiwemo kuwapa mafunzo ya mara kwa mara watumishi wa mamlaka hizo. Ndugu mgeni rasmi, pia EWURA imeendelea kuishauri Wizara ya Maji kwa masuala ya kisera na kimkakati yanayolenga kuboresha utoaji wa huduma kwa mamlaka za maji.
Ilifika wasaa wa utoaji wa tuzo na zawadi kwa mamlaka za maji zilizofanya vizuri kwa mwaka 2021-2022, ambapo mgeni rasmi Dr. Mpango aliongoza zoezi hili.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama, EWURA, usimamizi wa utendaji na viwango, kutazama ubora, usalama, afya na mazingira, kuchochea ushindani na ukuaji wa uchumi, kutetea maslahi ya watumiaji.
Na kwa nukta hii ndio tumetia nanga kwenye makala hii maalum ya EWURA na uchumi, ambapo leo tulikuwa tunaangazia uzinduzi wa taarifa ya utendaji wa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira kwa mwaka 2021-2022. Asante na kwaheri.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama.